Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Mapenzi unayo.
Okay, ebana, hii hapa ni sehemu ya pili katika tulipoishia namna ya kupani left and right na kuandaa project yetu kwa ujumla ikasaundi vile ambavyo sisi tulitaka isound, okay? Na hii hapa ni sehemu ya pili ambapo tutaenda kufundishana namna ya kuanza kuweka plug za muhimu kuifanya project yetu isound vizuri kabisa. Tulishia hapa, tuzipan left and right.
None rero muba Uhoraho mumusabe mu by'ukuri.
Okay, sasa kabla ya yote naomba nikaribishe watu ambao umenifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu. Wewe kama ni mgeni, ni mara yako kwanza kunifikia katika hii chaneli yangu, basi nakuomba uweze kusubscribe, lakini baada ya kusubscribe gusa tena alama ya kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika chaneli yangu hii. Bana, nisio mwongeze sana, tuende katika darasa. Nini ambacho tunatakiwa tukifanye?
None rero muba Uhoraho mumusabe
Okay, nitaiweka hapa iwe inajirudia kwenye vocal hizi hapa ambazo zinaimba kidogo muda muda kidogo. Okay, sasa hapa.
kandi akabakorera ibitangaza, kuko yabakuye mu nzu Uhoraho wenyene abariwe
Okay, nini unapaswa uanze kukifanya? Njoo tu hapa, njoo chukue compressor. Zipo compressor nyingi. Kuna V compressor hii hapa iko vizuri. Sasa kuchukua hii. Sasa tunafanyeje? Play uone.
musaba. Uhoraho wenyene
Hii plug hii compressor hii ya V compressor inakusaidia kuzifanya zile frequency ambazo zimezidi kiwango kuzifanya zikae sawa, zilingane na frequency zote, lakini pia zile frequency ambazo zipo chini kuzidi kiwango, lakini pia inakusaidia kuzinyanyua na kuzifanya ziwe level moja nzuri sana na kukata frequency ambazo zinabakia bakia, yani zinakuwa hazina lamani nzuri. Kwa hiyo cha kufanya utafanyaje hapa? Hii hapa analog uiweke tu, iweke huku ipige off. Lakini pia tunaiwasha hii limiter tunaiwasha na hii hapa tunaiwasha. Okay, sasa hii hapa tuna lat ratio tunaweka maeneo haya hapa, lakini hii tunakuja tunaiweka huku, tunaivuta mpaka maeneo haya hapa. Nini ambacho kimebaki hapa? Kilichobaki hapa ni kuja tuta compress kiwango cha 4 dB 4, tutaweka dB 4 hapo, tuta play.
abariwe musaba. Mukureho zamana z'abasogokuruza, mukureho zamana z'abasogokuruza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera
Okay, hivyo ndivyo tulivyoweza kuzifanya frequency ambazo zimezidi kuzikata na frequency ambazo zipo chini kuzinyanyua.
ibitangaza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza bihambaye. Uhoraho wenyene abariwe musaba, Uhoraho wenyene abariwe musaba. Mukureho zamana z'abasogokuruza,
Okay, nini ambacho unapaswa kukifanya tena hapa? Unachopaswa kukifanya hapa, njoo chukue kitu ambacho kinaitwa kwa nani, Alavox compressor. Hii hapa. Hii itatusaidia kunyanyua na kutoa zile ambazo ni noise kidogo. Hapa tuna geti.
mukureho zamana z'abasogokuruza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza bihambaye.
Okay, bila kupoteza muda, njoo utengeneze effects. Katika effects hapa, njoo maeneo haya hapa, chukua stereo delay hii hapa. Katika stereo delay hapa, zizima hapa, baki na namba. Nini ufanye? Weka 125, piga enter. Lakini pia njoo hapa napo weka 125, lakini pia upige enter. 125, piga enter kwenye keyboard yako, sawa. Iache hivyo. Twende tena, tengeneza effects hapa. Ingia katika effects yako, njoo katika reverb hapa, njoo chukue preset na njoo chukue plug hii hapa ya reverb. Iache tu automatic namna hii jinsi vile ambavyo ilivyo. Okay, Njoo tena uchukue hapa effects. Ingia hapa katika effects yako hapa. Tafuta kitu ambacho kinapatikana maeneo sometime waga nataka kupasahau kidogo hapa. Ngoja niangalie huku. Okay. Njoo chukue hii hapa. Ukishachukua hii hapa, iache, usichokonoe, iache tu hivyo. Lakini pia njoo huku katika group lako sasa. Anza kusendi vitu kimoja kimoja baada ya nyingine. Piga full tu hapa moja kwa moja. Chukua tena hii hapa inayofuatia hapa, weka tu hapa, piga full tena moja kwa moja hivyo. Okay, chukua tena hii hapa, lakini pia weka hapa, piga full tena vile vile. Okay, sasa tunaenda kusikiliza nini matokeo ambayo tulikuwa tumepata hapa. Tunaenda kusikiliza matokeo. Twende kazi.
Uhoraho wenyene abariwe musaba, Uhoraho wenyene abariwe musaba, mukureho zamana
Okay, najua kabisa mashahidi ni wewe pale, umeona kitu ambacho tumekipata hapa. Sasa tutazizima zote hizi hapa, tutabaki na hii hapa moja. Tutaanza kuisikiliza. Nitashusha namna hii hapa effects yangu, nitaplay katika beat, lakini hizi hapa nitazimute. Tutaanza kuitafuta vizuri hii hapa, twende.
z'abasogokuruza, mukureho zamana z'abasogokuruza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera
Okay, mimi nimeiweka. Njoo tena uwashe hii hapa, shusha namna hii, play mziki wako pamoja na beat na vocal. Anza kuongeza tena kutafuta usawa mzuri wa hii hapa effects yako ya reverb. Twende.
ibitangaza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza bihambaye.
Okay, tena njoo uwashe tena hii hapa, ishushe namna hii, play mziki wako uangalie usawa mzuri.
Uhoraho wenyene abariwe musaba, Uhoraho wenyene abariwe musaba, mukureho zamana zaba.
Okay, zima beat usikilize nini ambacho kimepatikana.
Uhoraho wenyene abariwe musaba, Uhoraho wenyene abariwe musaba, mukureho zamana z'abasogokuruza,
Okay, bila kupoteza muda, njoo chukue mita, angalia kipimo chako. Je, kiko sawa au kimehama au kimeongezeka au kimepungua? Twende kazi.
mukureho zamana z'abasogokuruza,
Tunaona kipimo chetu kiko sawa. Okay, njoo tuangalie katika beat yetu matokeo yakoje katika huku kwenye beat huku. Twende tuone. Mwendo ni ule ule tu, kasoro kidogo tu, vinapishana kidogo tu, beat inakuwa chini lakini vocal inakuwa juu kidogo. Sasa tufanyeje? Njoo tu huku. Njoo hapo tulitoa kiwango cha 3. Hapa njoo tutoe kiwango cha 0.4. Okay? Kuzifanya vocal zetu zishuke angalau kidogo ili tupate usawa mzuri katika vocal zetu. Sikiliza tena.
akabakorera ibitangaza.
Okay? Bila kupoteza muda, njoo tusikilize katika beat yetu tuone. Okay? Ndio tusikilize vitu vyote kwa pamoja, beat na vocal, tuone matokeo.
Wenyene abariwe musaba, Uhoraho wenyene
Okay, nini kifuate tena baada ya kufanya hivyo? Mute tu hapa group lako, sikiliza.
abariwe musaba, mukureho zamana z'abasogokuruza,
Ingia tu hapa. Baada ya kuingia hapa kuna kitu ambacho kinapatikana katika Stereo Enhancer, ni plug ambayo inapatikana katika Cubase. Njoo chukue preset ya Martian Ranger hii hapa.
mukureho zamana z'abasogokuruza, kuko yabakuye mu nzu
Lakini pia njoo hapa. Toa frequency kidogo hapa.
y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza bihambaye.
Okay, nyanyua huku kidogo.
Uhoraho wenyene abariwe musaba, Uhoraho wenyene abariwe musaba, mukureho zamana z'abasogokuruza, mukureho zamana z'abasogokuruza, kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera ibitangaza.
Okay. Sikiliza pamoja na beat tuone matokeo.
None rero mubahoraho mumusabe mu by'ukuri, none rero mubahoraho mumusabe mu by'ukuri ataburyarya. None rero mubahoraho mumusabe
Kwiye gusaba.
Uhoraho wenyene.
Tugendanira Imana.
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje tuzokwama tugendanira Imana.
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje tuzokwama tugendanira Imana.
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje tuzokwama tugendanira Imana.
Tuzokwama tugendanira Imana ibihe byose.
Ariko jewe nabo mu rugo rwanje tuzokwama tugendanira Imana.
Okay bana, hivyo ndivyo unavyoweza kumix backing vocal zako au sauti za chorus katika nyimbo yako ya kwaya. Njia zipo nyingi sana. Unaona tuliopita hii hapa njia tukapata kitu kizuri. Katika channel yangu ya Jifunze Mix itakuwa nakuletea njia nyingi tofauti tofauti ambazo zinaweza kukusaidia kuifanya vocal yako zika sound vizuri na project kwa ujumla. E bana, sina la ziada, tukutane katika sehemu ya tatu pale ambapo tutafundishana namna ya kumix hizi hapa solo hizi hapa, okay? Baada ya solo naamini kutakuwa na sehemu tena nyingine namna ya kufanya maslahi kubwa katika hapa project. Sina la ziada, upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu, tukutane katika sehemu ya tatu.